Zangu mimi nikwambie leo nyumbani kuna hivi, wiki mwezi uliopita kulikuwa na hivi, unataka hivyo tu, yani ujue process, yani program zangu zenye napanga kwangu nyumbani.
Hello.
Hiyo ni kitu sitaki.
Mm.
Mambo yangu ni mambo yangu.
Mm.
Ikifika date nipe pesa.
Hello.
Leo ndio date, nipe pesa yangu.
Mm.
Nakwambia aliniambia saa hii mimi nikamwambia saa hii, nikachukua, alikuwa anakunywa kahawa, nikachukua hiyo nini ya kahawa nikaenda nikaweka, nikachukua nini mlango nikafunga wa jikoni, na mimi huwa nakaa huko juu peke yangu, nikachukua funguo nikaenda.
Mm.
Akaniambia hawa Wakenya ni majinuni.
Mm.
Yaani ananipokonya kahawa niache kunywa kahawa kwa sababu anataka nimsikize nimpee mshahara. Alienda akachukua pesa na akakuja nayo akanigongea akiwa na pesa mkononi, akanipea pesa, nikampea kifunguo ya jikoni aende achukue kahawa akunywe.
Kwani huyo mama ana bwana ama ni kawa ya bwana ulichukua?
Si ni mzee? Ni baba.
Ni mzee? Ni baba. Huyu mbaba wako mlitoka na yeye Kenya?
Eh, kwani mimi mwenye tulitoka na yeye Kenya, sasa ndo mwenye company, yeye huwa si rahisi kumuona.
Eh.
Sasa mwenye tunakaa naye hapa ndo huwa anapewa hiyo pesa akienda akituwekea kwa nini. Sasa yeye anakaa mpaka anajua kabisa date ni leo but hajaweka pesa.
Mm.
So unaenda ukirudi, uende ukirudi, uende ukirudi. Sasa mimi jana nikamwambia ATM leo ni yako, pesa yangu mkononi.
Eh.
Nilimwachia hiyo ATM. Na jana yani nilihakikisha amenipea pesa ndio nimpee kifunguo ya jikoni. Na yeye hawezi kaa bila kukunywa kahawa. Alileta.
Ndio sasa yeye ndiye ako na makosa, si ndio? Yeye ndiye ako na makosa.
Eh, bibi yake basi wakati mwingine bibi yake huwa ananiambia, mwambie baba akupatie.